Oh yes. Mwaka 1945 wakati dunia ilipotekwa na vita na anga likajaa moto na moshi, kuna hadithi moja ambayo inavunja mioyo ya wengi. Hadithi ya watoto wawili, Seita na dada yake mdogo Setsuko. Walipoteza mama yao katika mashambulizi ya mabomu. Baba yao walikuwa vitani bila taarifa wala matumaini. Wakiwa peke yao, Seita aliahidi kulinda dada yake, lakini dunia haikuwa na huruma kwao. Wakaamua kuishi kwenye pango dogo pembezoni mwa mto. Hapo ndipo walijenga dunia yao ndogo, wakicheza na vipepeo wa moto usiku, wakidhani ni nyota ndogo zinazoangalia kutoka mbinguni. Lakini siku zikawa ngumu, chakula kikawa haba, maji yakakauka na mwili wa Setsuko ukaanza kudhoofika. Seita alijaribu kila kitu, aliomba, akaiba, akapambana kwa moyo wote, lakini kila mlango aliogonga ulifungwa, kila macho aliyomwomba msaada yaligeuka pembeni. Kisha ikafika siku ambayo hakutaka ifike. Setsuko akiwa dhaifu akamuuliza kaka yake kwa sauti ndogo, "Tutakula nini kesho, Seita?" Lakini kesho haikuwahi kufika. Seita alimbeba dada yake mikononi, machozi yakitiririka kimya kimya, na dada yake akatulia na dunia ikawa kimya. Mwisho wa hadithi hii huzungumzia tu kuhusu vita na kilio cha upendo wa kweli. Muda wa.